Asante, karibu tena kwa sehemu ya pili ya kipindi hiki cha leo ambapo tunazungumzia swala hili nzito sana ambalo wengi wetu tuko na ndimi nzito za kulizungumzia. Je, kuna ulawiti na usagaji katika mabweni yetu? Madam, narudi kwako. Wasichana wako sasa wanapokuwa katika hali kama hii, wakipatikana hakuna hatua inachukuliwa, lakini mwalimu akipatikana katika hali kama hii alivyotamka pale hapo awali ndugu Opolo Marco Polo, sijui mnasemaje, hatua zipi zichukuliwe, ama ni bora tu basi akishapatikana ndio hivyo?
Asante sana Mwalimu Frank. Tunasema si shule yetu peke yake, bali ni shule zetu za mabweni. Tunasema kuwa shule zetu ziko na shida ya usagaji, tuseme kwa wasichana. But msichana akipatikana katika hili shida anafaa afukuzwe vile CS anasema, apelekwe katika shule ya day school au shule za kutwa.
Yes.
Kisha huko atakutana na wenzake huko, vile mwalimu ambaye amezungumza awali, atakutana na wenzake, hata kama atapenda kufanya hiyo, sasa mzazi atashughulikia hayo. Because kama sisi walimu tunashauri wazazi kuavoid kama issue kama internet, kuavoid kupatia watoto hizi vitu kwa sababu hawajafika mwaka 18 ambapo wanaweza make decision, hata wakitazama haya vitu kwa runinga, kuavoid issues za sleepovers. Unaruhusu tu mtoto wako anaenda sleep over na ujui anaenda kuspend na nani, hata kama ni rafiki ambaye unaona karibu na yeye, huenda akamhusisha katika hili jambo. Kisha tena unaruhusu mtoto akuletee marafiki ambao uelewi wanatoka wapi na huwezi fuatilia. Wanaenda party, wana spend huko. So tukiona mtoto amehusika sana kwa hili jambo na ni yeye amekuja na hili jambo, ni vyema mtoto kama huyu aondolewe shuleni, apelekwe shule za kutwa huko, atashughulikiwa na mzazi, sababu atakuwa anarudi jioni kila jioni na mzazi atakuwa under close watch by the parent.
Yes.
Lakini ukimruhusu hapa kwa shule, utakuwa unakuwa unfair to these other ones who want to learn, au ambao wenye wako shuleni wenye hawana hili tabia, utakuwa unakuwa unfair kwao. Kwa sababu gani? Sababu hao wenye wako shuleni utakuwa unawaingiza katika hili tendo kila wakati, sababu atakuwa ana recruit wenzake.
Ana recruit
So kisha ukimfukuza utakuwa umesave a big number.
a big number.
Umefukuza mmoja, umesave 1,000 for instance. So shule zetu zinafaa zichukue hatua kama hilo.
Bwana Opolo Kopolo, ningependa nikuulize kuhusiana na swala hili kwamba kuna rafiki yangu mmoja aliniambia juzi kwamba Ase Frank bwana, mtoto wangu kumbe he was suffering very silently na sikuwa najua. Alikuwa amempeleka katika shule fulani ambapo mtoto kumbe alikuwa anapitia madhila kama hayo, homosexuality, it was a boys school. Anasema kwamba mtoto aliporudi nyumbani alikuwa anaona the boy was so withdrawn. Kwa hiyo kumbe kuna watoto wetu wengi ambao wana suffer silently hapa nje. Naomba kauli yako tafadhali.
Ni kweli, wajua mtoto wako anaingia form 1, anapata yule ambaye ako na hii tabia ya homosexuality, kama ni mwanaume, kama ni msichana, ako form 3, ako form 4, kwa hivyo ashafika senior class.
Ndio.
Yule form 1 anapoingia hawata hata mruhusu akakubali kuingia hapa, watakuwa wanamlazimisha, na ni jambo ambalo itakuwa inamuaffect huyu mtoto anapoingia form 1, inaanza kumfanya na kuwa withdrawn. Ili mwalimu anapofundisha yeye anafikiria ile alilofanyiwa.
Aliyofanyiwa.
Ni kama mtu aliyebakwa, na wajua ameingia akiwa very innocent, hajui jambo kama hili, lakini kwa sababu amepata wale ambao ni seniors wake wanaanza kumuingiza katika jambo kama hili. Na hili jambo mimi nalisema, hakuna tabia yoyote mbaya inaruhusiwa shuleni. Hata upate shule za mseto, zile mixed schools ambazo ni mixed boarding, kuna wavulana na wasichana. Hata sex ya wasichana na wavulana hairuhusiwi shuleni.
Na wavulana hairuhusiwi. Ndio.
Na watoto wanapopatikana wakihusisha na mambo kama haya, ni vizuri waregeshwe nyumbani, wazazi wahusishwe, wakaambiwe shida ambalo liko, alafu watoto waregeshwe nyumbani. Ila tu wakiomba msamaha waseme hawatahusishwa na mambo kama hayo tena, ndiposa at least wanaweza pelekwa kwa guidance and counseling. Lakini mambo mengi kama hayo, wizi hairuhusiwi shuleni. Madawa za kulevya hayaruhusiwi shuleni.
Itakuwaje tutaanza kuruhusu vices ambazo bado hazijakubaliwa? Na napenda jinsi rais wetu Uhuru Kenyatta alivyoongea na rais wa Marekani Obama alipokuwa wakijaribu kuzungumzia mambo haya ya lesbianism na homosexuality ambayo ni hii wanasema kama ni human right. Alimjibu kwa jibu moja ambalo ni nzuri sana. Akamwambia ni vizuri huko mna discuss mambo kama haya, lakini sisi hapa Kenya, Afrika, bado tuko na changamoto nyingi ambazo zinafaa tuzungumzie.
Ndio.
Hatuna haja ya kuzungumzia hii ambayo haitu affect sana.
Aitu.
Kwa hivyo kwa wakati huu si law. Hata yule ambaye anapigania right za hawa anajua vizuri si law. Kwa sababu yule mwenye anapigania right za hawa, basi akuja apigania right za wale wenye wako kwa shule ya mseto, mwenye msichana na mvulana wanalala kwa shule. Na huyu mwenye anapigania right za hawa watoto hapa wabaki shule, basi akuja pigania right ya mwalimu pia. Kwa sababu itakuwaje yule mwenye anafundisha, yule mwenye anafaa asimamie discipline ndiye anafukuzwa bila hata kuulizwa maswali mengi. Lakini yule mwenye anafaa aongozwe, akipatikana yule mwalimu anaambiwa we mwache. Sasa utaacha tabia nyingi hizi. Mwalimu atapata nafasi ya kudiscipline mwanafunzi. Mwalimu atapata nafasi ya kuweka shule ikuwe laini. Hata mwalimu mkuu akijaribu kufanya mambo kama hayo, watoto wanaachwa kila siku, mwalimu hata wengine watapeleka mwalimu koti. Na kila siku walimu wanaumia kwa sababu ya mambo kama haya. Ndiposa mimi naungana mkono na waziri mkuu. Na nasema waziri mkuu, oh, waziri wa elimu, pole sana.
Sio waziri mkuu, ni waziri wa elimu. Waziri wa elimu.
Wajua saa zingine tunakumbuka waziri mkuu. Tunasema si ati tunawafukuza shule, pole. Lakini ni ile tunawapatia opportunity ya kutoka kwa ile kundi kubwa warudi. Kama hili jambo linapatikana kule nyumbani kwao, atoke nyumbani kwao nayo akuje shule daytime, wakae shuleni, akishasoma arudi nyumbani kwao.
Rudi nyumbani.
Lakini unapoendelea kumweka ndani ya wale wengi ambao wanalala nao pamoja, atakuwa ni mmoja. Baada ya wiki moja wako watatu. Baada ya muhula mmoja tutakuwa na wanaume 15, tutakuwa na wasichana kwa ile shule wengi, ambayo itakuwa ina expand hii vice na ina affect hata wanafunzi kukua shuleni. Kwa hivyo wapelekwe day school, si ati tunawafukuza, waendelee na shuleni, kwa sababu sex pengine wanasema ni right zao. Wapeleke kwa day school, watoke nyumbani kwao, akuje shule, akishatoka shule arudi. Kama hiyo mambo yanafanyika usiku, hakuna mwanafunzi mwenye ako involved nao.
Asante. Na nikija kwako Reverend Tom Otieno, ningependa nikuulize kwamba nyinyi mkiwa wachungaji wetu wa masuala ya roho, ningependa uchangie kuhusiana na mna jukumu la kutoa mafungu ya Biblia au wenzenu Waislamu watoe mafungu ya Qurani tukufu kwa wanafunzi wetu wajue kwamba Biblia inasemaje, Qurani tukufu inasemaje kuhusiana na mchakato wa mwili wako. Mwili wako unapaswa kuutumia vipi? Nadhani haya mafungu yapo tu, kwa hivyo mna jukumu kama makasisi.
Naam, shukran Frank. Ni kusema kwamba mafungo hayo yapo na jukumu la kanisa ni kuyafunza haya mafungu ili wanaosikia na walio na masikio, kwa sababu ni watu wawili hao. Kuna wanao na masikio na kuna wanaosikia, wapate kupata hekima na kumakinika na kupata njia ambayo ni njia ya uzima. Lakini kuna mambo mawili ningependa kuyasema. La kwanza ni kwamba janga hili linatuangazia sisi sote kama jamii, kwa sababu it's a reflection of the community, mahali ambapo tumefika. Na alivyosema mwenzangu hapa ni kwamba utaipata mahali pengi, na ukiangalia, ukipekua tu kidogo utaupata. Kwa hiyo mambo ambayo tunafaa kufanya sisi kama wachungaji ni mambo ambayo yatasaidia kuleta suluhu katika jambo hili kama wachungaji, lakini wadau ni wengi katika jambo hili. Ningependa kusema haya. Jambo la kwanza ni kwamba ni lazima wazazi wawajibike, waangalie watoto wao wanatazama vipindi gani, waangalie watoto wao wana marafiki ya aina gani, waangalie watoto wao wanachukua mwelekeo mgani. Jambo la pili, tukiwa pale pale katika wazazi, ni kwamba wazazi lazima wawe na uhusiano mzuri kati yao na watoto wao, kwa Kwa sababu huu uhusiano ndio utaweza kusaidia mambo haya. La tatu ni kwamba watu ni lazima waende kanisani na msikitini na majumba yote ya maombi ili waweze kupata kufunzwa maadili mema ambayo pia wataendelea kufunza kule nyumbani. La mwisho ningependa kusema ni hili kwamba nyingi za cases hizi huwa zinafanyika kule shuleni, na kuna wale wanaojua na kuna wale hawajui. Mikakati inafaa kufanywa shuleni ili kuwe na mtazamo mmoja. Na huo mtazamo ni kwamba hili ni jambo la discipline, liwe ni jambo la nidhamu, na mtu akipatwa apigiwe nidhamu ama afanyiwe nidhamu kali, msimamo uwe mkali. Lakini jambo la pili ni kwamba akitolewa huyu shuleni ni lazima apelekwe mahali ambapo atasaidiwa, na hapo ndipo kanisa inaingia, kwamba mwalimu mkuu akisema huyu nimemfukuza, aandikie pia mchungaji, aseme mchungaji saidia huyu, aandikie mwalimu, aandikie mzazi, aambie mzazi, mzazi peleka huyu mtoto wako kanisani ili aweze kupata mafunzo yaweze kumsaidia kupata njia ambayo inatakikana. Kwa hiyo ni nidhamu, lakini pia ni lazima hawa watu wapate usaidizi. La mwisho kabisa ningependa kusema kwa heshima ni kwamba kuna watu ambao wamewezesha tabia hii, ni kama wale ambao wako katika ofisi kubwa kubwa. Kama alivyosema mwenzangu, kuna wachungaji wengine ambao wamefanya jambo hili, kuna viongozi ambao wamefanya mambo haya, kuna washikadau wakubwa ambao wamefanya mambo haya, wengine wamepatikana, wengine hawajapatikana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na sheria zilio na usawa. Hizo sheria lazima ziwape nidhamu pia watu walio katika ofisi kubwa kubwa, sio kuwaacha waende bila nidhamu. Kwa hiyo ni lazima mtazamo uwe mtazamo mmoja. Ni jambo la nidhamu na pia ni jambo ambalo linatangaza kwamba huyu bwana anayotenda hili jambo anahitaji kusaidiwa na inafaa yeye awekwe katika kituo cha kusaidiwa.
Na basi tunaelekea katika ukingo wa kipindi. Ningependa basi kuwapa wanajopo langu fursa ya dakika mbili mbili kila mmoja, mtoe michango yenu kuhusiana na jinsi ambavyo hali kama hii ama tunapokuwa na tabia kama hizi zinavyoathiri matokeo ama masomo na maandalizi ya kwa mfano mitihani ya KCSE shuleni. Manake nakumbuka madam, huu ni muhula ambapo KCSE wanafunzi watafanya mtihani wa kidato cha 4. Kwa hivyo unadhani mtoto ambaye mwanafunzi ambaye yeye akili zake zote zilikuwa katika hali kama hii ameathirika vipi katika maandalizi yake ya KCSE?
Mwanafunzi kama huyu hawezi concentrate, let me use the word concentrate. Hawezi concentrate kwa darasa akifunzwa na mwalimu. Sasa wakati ule anafunzwa huwa mafikira yake yote yanarudi kule. Na tuseme si yule yule mwenye ameanzisha hii tabia, tuseme yule mwenye amelazimishwa katika hii tabia.
Amelazimishwa.
Huyo mwanafunzi huwa amekuwa affected sana kuliko hata yule mwenye alikuja na hii tabia shuleni. Huwa ako na ile machungu ndani yake, kujiuliza maswali mengi. Tuseme mbona nilikuja hii shule, mbona nikakumbana na haya tabia, mbona mimi? Sasa huwa ana regret because most of the time huwa ukipata mwanafunzi kama huyo aliingia bila kujua the repercussions of the behavior. Aliingia akijaribu kuadventure, kuona itanifikisha wapi. So akishagundua kwamba hii tabia inamuaffect na already kama muhula watatu sahi anaenda kufanya mtihani, wakati huo ndo it sinks in that student, ndo inaingia anasema sasa ninaenda kufanya mtihani kwa mwaka 4 nimekuwa kuhusika na usagaji katika shule, ni nini nitarudishia mzazi? Sasa wakati huu ndio anajielewa ni nini nitarudishia mzazi. Siwezi eleza juu ukijua hii tabia hakuna mwanafunzi ambaye anaweza simama mimi ni fulani fulani ninajihusisha na usagaji. Hawawezi sema kitu kama hiyo. Na kisha hawezi hata watangazia watu. Kwa hivyo inakuwa siri ile yenye inakuuma kabisa. Kwa hivyo hiyo siri ikikuuma huwezi concentrate, huwezi fanya assignment, huwezi, uko tu hapo. Asante sana bwana.
Nitakuruka kidogo, nitakuja kwako baadaye mwalimu Opolo. Navuka milima na mabonde hadi kwako ndugu Pinto Arum, na kukupa fursa ya mwisho sasa kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya KCSE maeneo hayo, na je, tabia hizi zimeathiri ama mko sawa, ama maeneo ya Mbita huko mambo ya usagaji na ulawiti yako katika kiwango cha chini?
Asante ndugu Frank. Huku Mbita we actually hatujasikia hatujapata many cases. Lakini it's good for all of us to know that a child who gets involved in lesbianism suffers social neglect na anakuwa na guilt. Na unajua kupita mtihani inahitaji interaction kati ya huyu mwanafunzi na wenzake, na also interaction kati ya mwanafunzi na mwalimu. And so if a child is involved in this, she will not be free to interact with the teachers and the fellow classmates. Sasa kwa hivyo mtoto kama huyo saa ingine performance yake kwa masomo inarudi chini kabisa. Sasa hapo ndio inafaa walimu wa identify those students and help them in terms of counseling. The only problem, vile Reverend alisema hapo, hii kitu ni kama cult.
Asante.
It's something happening almost like what happens in the underworld, where saa ingine hata inaendelea kwa shule na mwalimu mkuu ajui. So to bring it to the attention of teachers and to know those involved quickly inakuwa ngumu. But generally tunaweza sema there should be general counseling, especially in third term now that students want to prepare for KCSE.
Yes. Okay, asante.
Yes.
Naam, asante sana. Naja kwako ndugu, naomba kauli yako ya mwisho tunapofunga kipindi, ndugu Opolo Kopolo. Je, tufanye nini ili mwelekeo huu wanafunzi warudi katika mwelekeo mzuri? Tumeona alivyozungumza pale kasisi kwamba mafungu yapo katika Biblia, kwenye Qurani na kadhalika. Naam.
Kwanza nitajibu swali hilo kwa kusema ni vizuri tuendelee kuongea na wanafunzi hata wale ambao wako katika hawana tabia kama haya hiyo. Ni vizuri kila wakati katika shule zetu tuwe na general counseling ya kila wanafunzi. Saa zingine tunawagawanya kwa group ili tuendelee kuambia, si hata kuambia peke waache mambo ya ulawiti na usagaji peke yake, lakini kuambia waache mambo yoyote ambayo yanashughulikia mambo ya ngono, waachane nayo kabisa, kwa sababu wakati huu si wao. Wangoje wakimaliza shule ngono wataipata huko, lakini kwa wakati huu ni vizuri tuwaambia wanafunzi sio jambo la wakati huu.
Ngono wataipata tele wakimaliza.
Na hata shule, sheria za shule haziruhusu. Ni tuwaambie kabla hata tujue ni nani na nani na nani ako involved. Ni vizuri tunawaweka hivyo. Na tena mimi, wajua mimi kazi yangu ni kupigania haki za walimu. Na kila wakati wale ambao wako moyoni mwangu, wako moyoni mwangu zaidi ni mwalimu, kwa sababu najua mwalimu akilegeza kamba hakuna chenye itapatikana hapo ndani ya shule. Mwalimu akidhulumiwa hata kidogo, tutapiga kelele tuseme watoto wafukuzwe, watoto wapelekwe day school. Lakini kwa sababu huyu mwalimu amedhulumiwa, huyu mwalimu ameface challenges ndani ya kazi, atakuwa anaangalia mambo kama anaacha.
Naam.
Kwa hivyo nitaomba wale ambao wanahusika na mambo ya elimu tufikirie hili kundi hili ya walimu, tusiwaache hivi.
Asante, asante, asante Polo Makopolo, asante sana. Unajua wewe ni mtetezi wa walimu, najua unaweza kuongea hadi kesho. Ndugu Tom Kimbaraza, fursa hii ni yako, una dakika moja tu kumalizia kipindi, alafu tuambie kwamba una ujumbe gani kwa wanafunzi wanapojiandaa kwa mtihani wa KCSE na hali hii labda iliwaathiri, warudi katika mkondo unaofaa.
Ya tuwe na ushauri na saha usisitizwe sana katika shule mbalimbali na kuweza kuwashauri hasa wale ambao wamelawitiwa. Wale wanafunzi, kumbuka ni watoto wetu, na wakiwa kule nyumbani pia wana wazazi, tuwe karibu na watoto wetu, tuwekeze katika watoto wetu. Swala kuu sio kulipa tu karo na kuweza kuweka chakula mezani, tuwashauri. Na pia katika dini tuwe na programu fulani, wanafunzi wanapofunga wakienda nyumbani, tuwe na wataalamu ambao wanakuja kuyazungumzia Masuala haya. Manake wengi sana wanaogopa, na wakiogopa ndio unaona sasa watoto wanataka kujaribu. Na wale wanafunzi ambao wako katika shule wanajiandaa kufanya mtihani wao wa darasa la 8 na kidato cha 4, waendelee kutia bidii. Na iwapo aliathirika kwa njia fulani, tuwe karibu sana nao. Walimu tuwashauri wasionekane, manake wengine tunawaacha hata akifika shuleni sasa anaonekana kwamba hahitajiki kuwa katika hiyo jamii, lakini ukiwa karibu naye ukamshauri, wengi sana hubadilika na baadaye huja kuwa watu maarufu ambao wanakuwa ni mwangaza katika jamii. Kwa hivyo kuwa karibu nao itasaidia pakubwa sana.
Asante sana Mwalimu Tom Kimbaraza, huyo ni mwalimu kutoka katika shule ya Nakuru High. Nimekuwa naye Mwalimu Tom Kimbaraza, vile vile nimekuwa naye Mwalimu Mildred Groni kutoka High Ridge Girls High School katika eneo la Parklands hapa jijini Nairobi, na bila kumsahau ndugu Opolo Kopolo ambaye ni katibu wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET katika tawi la Kilifi. Bila kumsahau tumekuwa naye Reverend Tom Otieno ambaye ni kasisi kiongozi St Augustine Madaraka, kanisa la Anglikana hapa jijini Nairobi. Na vile vile tumekuwa naye Mwalimu Pinto Arum akitoka kule maeneo ya Mbita ambaye ndiye mkuu wa shule ya Lambwe na vile vile mwenyekiti wa Kesha County, tawi la Mbita. Upande wa huku katika eneo letu la studio tumekuwa na ufanisi mkubwa wa kipindi hiki kupitia kwa upande wa sauti tumekuwa naye ndugu John Kamba, mtambo wa kuchambua picha za moja kwa moja amekuwa Vision Mixer amekuwepo dada Lydia Morage. Kamera wamekuwepo ndugu Silvano Samalanda, Emmanuel Muli na Sam Onchana. Peperushaji wa matangazo moja kwa moja yani transmission tumekuwa naye James Muiru, Onesmus Mwambua na Dan Chalo. Upande wa AutoQ, mashine ambayo inaonyesha maandishi mbele yangu ni Justina Ariri. Maandishi ya graphics amekuwepo ndugu Willis Odhiambo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Kennedy Mateka ambaye anaitwa director. Msimamizi wa kipindi ni Ruth Muiruri, wahariri wa zamu chumba cha habari cha KTN News si wengine bali ni Odeo Sirari na Daniel Korir. Kwa niaba ya usimamizi wa KTN News, Kizito na Mlanda, mhariri mkuu Ochieng Rapuro, mimi nahodha wako Mwalimu Frank Otieno, hadi juma lijalo, kwaheri.
KTN News. Get the whole story.